We are dedicating to destroy the spirit of death.
Tunaletea wakfu kuangamiza roho ya kifo.
So if you have wisdom, your years will increase.
Unapokuwa na hekima, miaka yako itaongezeka,
Your years will be multiplied.
miaka yako itaongezwa.
But if you don't have wisdom, then you will die prematurely.
Lakini kama hauna hekima, wewe utakufa kifo cha mapema.
So you need wisdom to live long.
Sasa unahitaji hekima kuishi maisha marefu.
You need wisdom.
Unahitaji hekima, miaka yako kuongezeka.
Your years to be increased. Can somebody say amen?
Amen.
And that's why wisdom is saying in verse 12. If you are wise, verse 12, if you are wise, your wisdom will reward you.
Kwa una hekima yako itakutuza. Kama utakuwa wewe mwerevu, hekima yako itakutuza.
If you have wisdom,
Unapokuwa na hekima,
this wisdom will reward you.
hekima hii itakufanya upate zawadi.
In other words, if you have wisdom, reward will be part of your life.
Katika njia nyingine, unapokuwa na hekima, zawadi zitakuwa sehemu ya maisha yako.
May you be rewarded this year in Jesus' name.
Iwe zawadi mwaka huu katika jina la Yesu.
That means if you are not rewarded,
Maanisha unapokuwa utunukiwi zawadi yoyote, sasa wewe hauna hekima.
then you have no wisdom. If you're not rewarded with a job, with a business, with promotion, millionaire, billionaire, visas, living good life, having a mansion, having your own plot,
Kama utunukiwi kazi, zawadi ya biashara, kuinuliwa pale kwenye sehemu ya kazi, ile kipawa cha milionea, bilionea pale, ile visa za kusafiri, kuishi maisha yale mazuri, kuwa na lile jumba zuri, kuwa na lile shamba lako,
having your own good life.
kuwa na maisha yako yale mazuri.
If you are not rewarded,
Kama wewe hautuzi vitu kama hivyo, sasa wewe hauna hekima.
then you have no wisdom. May this year bring you wisdom for your reward in Jesus' name.
Mwaka huu akuletee hekima ya kutunukiwa zawadi kwako katika jina la Yesu.
The big amen, I see you rewarded in Jesus' name.
Amen.
Can I hear somebody say more fire?
More fire.